Mtazamaji wa Barmedas.tv, ikiwa mkoa wa Mwanza unaongoza kwa kuwa na matukio mengi yakiripotiwa ya ukatili kwa watoto lakini pia wanawake, tukio lingine limetokea hapa Bugarika.
Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 2 alitambulika kwa jina la Winifrida Lazaro amekutwa akiwa amefariki ndani ya pango la nyumba inayoendelea na ujenzi mtaa wa Bugarika, kata ya Pamba, mkoani Mwanza, kwa sababu zinazodhaniwa kuwa amelawitiwa. Kwa mujibu wa mama mzazi wa mtoto huyo, Bi Dainis Robert, amesema mtoto huyo alitoweka siku ya Jumatano majira ya jioni akitokea katika ukumbi wa video alikokuwa na mama yake mzazi, ambapo walimtafuta bila mafanikio na baadaye kupata taarifa za kupatikana kwa mwili wa mtoto huyo majira ya asubuhi kesho yake.
Mtoto tulikuwa naye video, tulikuwa tumekaa naye video, tukala pale maembe, niko naye. Nilikuwa nikamtuma kwenda kutupa makonkwa, akaenda kutupa akarudi, nilikuwa naye video. Mtoto akaondoka akaenda kucheza mida ya saa 11 kipindi anaondoka aenda kucheza jioni, kaenda yani katoka, nikajua ameenda kucheza. Nimekaa video, nimekaa kwa baadaye nikaondoka nikaenda nyumbani, nikachungulia nyumbani nikajua takuwa labda anacheza nyumba za jirani, nishazoea anacheza nyumba za jirani. Nikarudi video nikakaa, kwa baadaye nikarudi nyumbani, nikamkuta mama. Winnie yuko wapi? Nikasema Winnie nilikuwa naye ameondoka, najua yuko huku nyumbani hayupo. Akasema yeye hayupo. Nikaanza kumtafuta kwa majirani, nikamtafuta nikamkosa. Kila nikaenda kuulizia nasema hayupo. Nikaulizia mama fulani jirani, akasema kwamba Winnie amepita na mtoto. Kuna msichana akambeba ubavuni, amemshikilia, amempa michaichai.
Akielezea namna mwili wa mtoto huyo ulivyopatikana, mwenyekiti wa mtaa wa Bugarika Kaskazini Bwana Matiko Nsenga amesema mwili wa mtoto huyo ulikutwa na mmoja ya watoto wa mtaa huo ambaye alitoa taarifa kwa wazazi wake na baadaye taarifa kumfikia mwenyekiti.
Majira ya saa 3 asubuhi kuna mama mmoja alikuja ofisini kwangu anaitwa Josephine Agati, akaja kuripoti kwamba ameona mtoto akiwa kwenye jengo moja la Pagale akiwa amefariki. Tukaondoka naye moja kwa moja kutoka ofisini kwangu hadi eneo la tukio, na tulipofika eneo la tukio kweli tulimkuta mtoto akiwa amelala chali, ameegemea upande wa kushoto kichwa. Mtoto huyo ni wa kike mwenye umri wa miaka 2. Tulipomwangalia hakuwa na jeraha lolote mwilini kwake. Ndipo nikatoa taarifa polisi kwa ajili ya msaada zaidi wa kuja kumuona huyu mtoto. Polisi walifika mapema majira ya saa 4.
Kwa kweli inasikitisha sana, mimi kama mzazi lakini pia kama kiongozi. Mtoto yule ana umri miaka 2 na miezi kadhaa. Tumkuta yule mtoto amelala chali, amevaa kisketi cha rangi nyeusi na kitisheti kama cha rangi ya pink hivi, lakini alikuwa anavuja damu puani. Baada ya kumkagua, kwa sababu niliambatana na watendaji wangu wa mitaa wa kike, baada ya kumkagua yule mtoto tumebaini kwamba yule mtoto amebakwa, ameingiliwa kimwili njia ya haja kubwa, kwa hiyo ameharibika vibaya.
Wakazi wa eneo hilo wamekemea vikali kitendo hicho na kutaka hatua kali za kisheria zichukuliwe kwa wote wanaotenda vitendo vya kikatili dhidi ya watoto.
Kwa kweli kwa tukio hili limetusikitisha sana, kwa sababu ni jambo baya, ukizingatia mtoto huyu ni mdogo, hana hatia. Kwa kweli mimi kama mimi, hata mbele za Mungu, watu kama hawa wakibainika wachukuliwe hatua kali, ili kusudi hata kama kwa wengine lisije likajirudia tena, kwa sababu ni jambo baya.
Tukio kama hili linasikitisha na inaumiza sana kwa jamii yote kwa pamoja, kwa sababu sio tukio la kwanza inatokea. Na kwa nini sasa serikali isiingilie kati kwa masuala kama haya? Mtu huyu akibainika achukuliwe sheria kali, hasa ikiwezekana afungwe kifungo cha maisha.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amethibitisha kupokea taarifa za tukio hilo na amesema wanaendelea na uchunguzi.
Nikiripoti kutoka maeneo ya Bugarika ndani ya pagala hili ambalo mtoto mwenye umri wa miaka 2 amekutwa akiwa amefariki. Rehema Evans, Barmedas.tv.